Kundi sio gumu. Al Ahly tumempunguza manake ana 4.
Ndio anaongoza.
Medeama ana 3. Tulia basi. Medeama ana 3. Alafu CR Belouizdad naye ana 3. Binafsi kwa kuwaamini kiwango cha wachezaji wa timu yetu ya Dar es Salaam Young African kwa namna wanavyoperform, ugumu ulikuwa mechi ya leo tu kaka. Mechi ya Medeama na CR Belouizdad wote wanakufa hapa. Pointi 6 jumlisha 1 7.
Natembea uchi. Natembea uchi.
Umesema
Natembea uchi.
nini kikitokea?
Yanga akimfunga Medeama hapa nyumbani natembea uchi.
Ngoja kiongozi.
Hawezi. Ali Kamwe alituambia timu yote itakayotoa suluhu hapa.
Ngoja. Amesema Yanga
Wewe unaitwa nani, unakaa wapi?
Ulamaa Isa.
Ulama jina lako Ulama.
Naitwa Ulama.
Ulama kiongozi.
Wewe mimi Ulama wewe shehe.
Jina la Nida, jina la Nida.
Mimi shehe Ulama.
Ulamaa jina la
Ah, toka hapa muone.
Simeshaelewa?
Nida.
Wa wapi? Wa wapi? Unakaa wapi? Unaishi wapi wewe?
Nakaa Kitunda, Magole.
Ah, kwa maana mambo haya.
Nakaa Magole.
Haya, rudia tena vizuri kwenye kamera hapo eh.
Medeama kama atafungwa na Yanga.
Umesema Yanga akifunga Medeama?
Yanga akimfunga, wewe uchafu.
Ngoja endelea.
Yanga akimfunga Medeama hapa, mimi natembea uchi hapa na Mbagala. Si unanielewa? Hawezi kumfunga. Hii anaishia pointi moja. Mimi nakwambia, iweke hiyo. Si ushaelewa? Yanga hii pointi ya leo.
Sikiza nikwambie, wasipende kukufuru Mwenyezi Mungu. Hawa akili zao zinakuaga sio nzuri. Ndio maana wanaenda hata makaburini kulia. Akili zao sio nzuri. Wasipende kumkufuru Mungu. Huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Umeelewa? Nisikilize nikwambie brother. Umeona mechi ya leo? Tumecheza bingwa kwa mabingwa. Mechi imeamrika kibingwa kwa mabingwa. Nisikilize. Gepu letu sisi. Sisi tunampiga Medeama nje ndani. Umeelewa? Nikitoka kumpiga Medeama anakuja yule shosti yao huyo. Mwarabu mwenzao yule napiga hapa. Umeelewa? Nikipiga hapa nakuwa na pointi 10. Nikiwa na pointi 10 mimi nasafiri naenda Misri, huyu mimi naruka naye.
Madu Samaki.
Huyu mimi naruka naye kule kule Misri huyu huyu.
Anamjua Mamadu Samaki?
Umeelewa? Huyu si ndio bingwa wao? Na ndio leo nimepata matokeo. Haya.
Umepata matokeo?
Matokeo hapo moja matokeo. Kwani hiyo zero hilo?
Umemsikia?
Umeelewa? Ngoja kwanza.
Umemsikia?
Wao, ngoja kwanza. Kumfukuza kocha wao wameanzia mechi gani?
Ally Kamwe
Achana na mechi ya 5. Umeelewa? Walianzia kumfukuza kocha kwenye mechi kama hii, huyu hapa. Umeelewa? Kwenye yale mashindano yao ya robo. Umeelewa? Alivyokuja, yani ile 5 ilikuwa sababu. Umeelewa? Sisi huyu anatujua na ndio maana amekuja kimizamu na amecheza kwa mizamu na sisi mwenyewe tunamheshimu, tumecheza naye kimizamu.
Kwa hiyo Yanga inaenda kushinda Misri kule.
Misri sisi tuna uwezo kuruka naye.
wewe una shilingi ngapi?
Huyu tunamruka naye. Mara mwisho unakutana naye aliomba mpira uishe Misri, sio huyu?
Yanga inashinda popote. Yani Yanga
Umeelewa? Sisi popote tunashinda blaza na tuna imani.
tutarajii nyumbani, yani Yanga ugenini tunakuweka.
Tumetoa leo sare, tumefungwa 3, hamna kiongozi yote tunamlaumu wala mchezaji. Yaani si very good very here. Umeona leo mavazi haya? Umeona haya mavazi ilikuwa nini leo? Banka Day. Banka Day tumemwenzi na yeye mwenyewe katuenzi sisi. Tau pale hajacheza leo blaza. Banka inatakiwa akacheze Man City.
Mama yangu.
Manchester hapo, ngoja kwanza.
Akamatwe.
Manchester pale hamna beki kama huyu. Angekuwa na beki kama huyu angeongoza ligi.
Tunaomba akamatwe.
Kweli?
Kameramani, tunaomba akamatwe huyu.
Kikosi chetu sisi, ngoja nikwambie, kikosi chetu sisi kuna baadhi ya pale Simba wanacheza.
Manchester City
Kibabage Simba acheze. Hapa anaanzia benchi. Umeelewa? Mauya Simba acheze. Zawadi Mauya anacheza Simba. Achana nayo. Gift acheze yule beki wao. Skudu acheze. Kwa hiyo sisi tuna timu kubwa. Morocco naye anacheza Simba, anajua. Kwa hiyo sisi tuna timu kubwa. Tunawaambia hao jirani zetu waache kwanza kuongea maneno maneno, ngoma bado haijaisha mpaka ishe.
Bana, kuna wachezaji wametajwa hapa, wameambiwa Simba wanacheza. Wewe unasemaje kuhusu? Na pia unao wa Simba ambao unaona Yanga wanacheza?
hakuna mchezaji wa Yanga aliyekuwa katokea benchi afu akacheza. Mimi nakueleza mwandishi. Unajua hawa wako wengi, hawaelewi tu. Hawaelewi tu, wanapiga kelele. Basi aliyemtaja Kibabage huyo. Kibabage anachukua nafasi ya nani pale? Unajua Kibabage anacheza namba ngapi?
Ngoja nikwambie, Kibabage anacheza namba ngapi?
Muulize.
Beki tatu, beki tatu yao wazima wale. Wale wazima wale. Wanaomba, ngoja nikwambie boss. Blaza, mimi nawaomba wana Simba hawa. Umeelewa? Naomba wana Simba wamuongeze mkataba John Bocco, wamuongeze mkataba yule Babu Saido, wamuongeze mkataba mchezaji wao, yani wote wale wazee waongeze mkataba.